Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ningewaomba ndugu zangu wananchi mliohudhuria hapa kwa mji kamili wa serikali. Kwa msingi huo, leo nimefarijika sana kualikwa kuja kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara hizi za kisasa za lami zenye urefu wa kilomita 51.2 ambazo zitagharimu jumla ya bilioni 89.132. Barabara hizi kama maelezo yalivyotolewa zimeelezwa jumla ya kilomita 11.4 zitakuwa barabara nne. Na kama alivyoelezea Chief Executive pamoja na Mheshimiwa Waziri, barabara hizi zitapamba kwa mambo mbalimbali, ikiwa pia na kuacha maeneo ambapo treni au magari ya mwendokasi yatapita. Lakini pia nimeambiwa patakuwa na taa za barabarani zaidi ya 700 na kitu, patapandwa matunda. Nina uhakika watoto wangu na watani zangu wagogo sasa watakuwa wanaokota matunda tu barabarani badala ya kula mibuyu na mengine mengi. Na kwa sababu saa nyingine kuamini ni kugumu sana. Nakumbuka hata niliposema kwamba lazima tutahamia ndani ya miaka 5, wapo walisema kwamba hizi ni ndoto za mchana. Mimi huwa sioti mchana, huwa naota usiku tu. Mpaka sasa hivi zaidi ya watumishi zaidi ya 13,361 wameshahamia hapa. Ni pamoja na watumishi wangu wa Ikulu wote, pamoja na mimi, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, makatibu wote wako hapa. Kwa hiyo swala la kwamba tulikuwa tunajaribu halipo tena. Dodoma ndiyo makao makuu ya nchi. Na bahati nzuri nalipongeza sana bunge, pia nalo limeweka kwa kupitisha sheria kabisa kwamba makao makuu ni Dodoma. Kwa hiyo hata nikiondoka mimi kuwa rais, rais atakayekuja hatahamisha makao makuu ya Dodoma, atakaa hapa hapa Dodoma. Kwa hiyo ni amri kwamba Dodoma ndiyo makao makuu. Lakini huu ni uthibitisho mwingine ndugu zangu wa Tanzania. Watanzania mnapoamua linawezekana. Baba wa Taifa alitangaza Dodoma kuwa makao makuu tangu mwaka 73. Leo ni zaidi ya miaka 40 na kitu. Lakini nataka kuwathibitishia ndugu zangu wana Dodoma na Watanzania wote, mawazo ya baba wa taifa yalikuwa safi